Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapa katika SemaNaCitizen. Tunajadili masuala ya ufisadi, ugatuzi na vile vile masuala yanayozonga vijana. Na sasa tunaelekea katika kipindi cha Lala Salama. Nafikiri tuna dakika kama 15 hivi, pengine niwape fursa kila mmoja kujieleza tu. Je, matarajio yetu katika taifa hili ni yapi sasa? Manake makosa ndiyo ni mengi, lakini pia lazima tuwe watu ambao tuna matamanio kwamba yatabadilika. Nani wa kuyabadilisha kwa mtazamo wako, na muda gani tutatumia kubadilisha taswira hii ambayo tunaiona, kwanza ya ufisadi katika serikali kuu, ufisadi katika masuala ya ugatuzi, na vijana pia kujiingiza katika tatizo hili la kwamba ni watu wa kutojali tena maadili.
Nadhani cha kwanza ni yale ambayo Omari alisema, ni kwamba lazima tubadilishe yale ambayo kwa kimombo inaitwa expectations. Expectations define result. Yani yale ambayo unatarajia ndio yale ambayo utapata. Jambo ambalo ni kosa kubwa kwa Wakenya ni kwamba tuna siasa bila matarajio. Tulipigia Jubilee kura tukidhani kwamba hawatatuletea laptop. Haya ndio ilikuwa mawazo yetu. Tukapigia nani? Sonko kura, tukijua kwamba hakuna lolote ambalo atakalofanya. Sisi tuna ile siasa ambayo tunapigia mtu kura kwa sababu jina lake linaisha na msemo ambao ni karibu na langu, anaitwa Nyongesa, anaitwa Wekesa, anaitwa Bichachi, anaitwa nani, na cha pili ni nyumba yake na ile ya nyanya yangu zinakaribiana umbali gani. Tukipiga kura kwa namna hiyo, basi ni wale wezi, ni wale wafisadi, ni wale ambao hatujali sisi wataendelea kutawala Kenya hii. Lazima tubadilike, na tubadilike kwa namna hii. Nchi ya China ilikuwa maskini zaidi chini ya miaka 30 iliyopita, chini ya miaka 30. Wakaketi chini wakasema, sisi kama Wachina tutabadilisha nchi yetu. Sasa hivi China imebadilika, Singapore vile vile, Malaysia vile vile, South Korea vile vile. Lakini sisi wa Afrika tukasema tujipe miaka 200 tufike pale ambapo wengine tayari washafika.
Na wengine wametumia miaka michache.
Tuwe watu ambao tuna matarajio ya kwamba Kenya inaweza enda mbele. Tuache kusema kwamba MP amefanya kazi kwa sababu tumeona kuna tangi ya maji na kuna barabara. Tuwe watu ambao tunasema kwamba ndio umejaribu, lakini hii ni D, ni debe umepata katika mtihani wako wa uongozi, na tutakupa. Ni sisi wa Kenya peke yake ndio wataketi waanze kutetea wanasiasa ambapo wanaposema kwamba zile taulo ambazo zilinunuliwa tusahau, na tunapiga makofi na tunasema katika TV tunasema acha tujitetee. Kusema ukweli, hiyo nini kasi kurogwa na mrogi akafa. Wakenya tunafaa tuamke na tujue kwamba kupigia yule mtu ambaye anakuibia makofi ni kosa. Na upigie mtu kura ukisema kwamba ninakitaka na nakitaka na sikitaki kesho nakitaka leo.
Naam. Mrogi alituroga na kisha akafa.
Na kafa.
Na hatujui kaburi liko wapi.
Wakili Omari, zungumzia uzalendo wetu.
Kwangu mimi, tamati yangu ni kwamba lawama haiwezi mwendea Rais Uhuru Kenyatta, lawama haiwezi mwendea kiongozi wa DPP, lawama haiwezi waendea serikali, lawama, kidole changu cha lawama ni sisi.
Peke yake.
Sisi wakiwemo Uhuru Kenyatta kama Wakenya, ya kwamba lazima tubadilishe mtazamo ili tuweze kuangalia taifa hili kama ni letu, uzalendo wa taifa letu, umoja wa taifa letu. Tuache kuonyeshana vidole kwamba wewe ndiye hujafanya. Leo hii Nimrod, Mkenya anayenitazama, jiulize, umefanyia nini taifa hili? Wacha kuuliza limekufanyia nini. Wewe tumepewa nafasi ya kuwachagua viongozi na kujiamulia jinsi tunavyotaka kuendeleza taifa letu. Uongozi wa taifa hili haumo mikononi mwa Uhuru Kenyatta, umo mikononi mwetu. Katiba kipengele cha kwanza, the sovereign power of this country rests with us. Kwa hivyo tuache kusema eti sisi tumekaa kama wilibaro zile rafiki yangu Bichacha anasema tunasukumwa tu. Ni jukumu letu kusukuma taifa hili, sio Jukumu letu kukaa na kubebwa juu ya wilibaro tukisukumwa. Uzalendo, umoja, ukweli na kuangalia taifa hili kama letu.
Bila shaka.
Kuna wakati tulitoroka tukaenda ng'ambo Marekani, mimi sikwenda. Trump akaja akaambia watu rudi kwenyu. Juzi watu wameenda Tanzania, wameenda Rwanda, wameenda wapi, kidogo wanaambiwa rudi kwenyu.
Kumejaa.
Taifa hili ndilo taifa letu, ndilo tutakalolijenga, ndilo tutakalozikwa, watoto wetu watamiliki taifa hili.
Wakatupata tu hapa.
Kwa hivyo mimi naomba uzalendo, uzalendo na uzalendo kwa taifa hili.
Udumishe.
Wakili Joy, kwa bahati mbaya, masikitiko makubwa ni kwamba pia wanawake, kina dada pia wamehusishwa katika masuala ya ufisadi. Inashangaza sana, lakini wapo viongozi wamehusishwa kwa kutajwa na pengine kuonekana kwamba wameshiriki, lakini kwa hakika natamani siku moja ambapo kiongozi atakuwa ni mwanamke, pengine tupumzike tu hii balaa ambayo iko sasa. Sijui mtazamo wako ni upi, ama wote ni wamoja tu?
Wanawake nakwambia tumefika mahali ambapo hakuna dhambi za kike wala za kiume. Manake katika mfumo mpya siku hizi unasikia wanawake wanasema whatever man can do, a woman can do even better.
I can do better.
So unaweza fikiri kwamba ukimpatia mama ndo atakuwa si mfisadi, pate kumbe nira yake itakuwa ni nzito, hata atawabebesha nira nzito hata kuliko ile ambayo mnabeba kwa sasa.
Atabeba na gunia, eh? Atabeba na gunia.
Hivyo ni kitu ambacho tusichukulie kwa hisia za jinsia. Manake kina mama sasa tuna nafasi ya kujitoa kama watu ambao wana uongozi mbadala, tuonyeshe watu angalau afueni. Lakini hata tukiangalia katika baraza la mawaziri, tukianza kuzungumzia masuala ya ufisadi, kuna pia wanawake ambao wanatajwa pale. Sisemi kwamba wana makosa, lakini pia wao unapata wanatajwa. Ukiangalia kwa awamu ya kwanza ya Uhuru Kenyatta akiwafuta mawaziri, kulikuwa na humo pia wanawake wawili ambao walipata kupigwa kalamu kwa sababu ya kudhaniwa kwamba wako katika ufisadi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo naona kimekititi kila mahali. Hakuna yule atasema kwamba cha wanawake ama cha wanaume. Kwangu mimi ningelipenda vile Danstan amesema na vile Bichachi amesema, tutilie mkazo Wakenya sisi wenyewe katika mfumo wetu wa kijamii ndo tumevunja vunja zile ari ambazo zilikuwa zinatujenga kama Wakenya. Sisi hatujipendi, na katika kutokujipenda huko ni kwamba sasa tunasema kwamba wale ambao wako mamlakani ni wafisadi, lakini sisi wenyewe tukipewa hizo nafasi tutakuwa hata zaidi ya wale Wakenya.
Tukipewa nafasi tutakuwa kama wao.
Ndo ninapenda watu tunaoita millennials. Wamefika mahali ambapo hawana, wakiangalia Instagram bora wana likes zao.
Tosha.
Kwao ati mapesa kama serikali kwao si kitu kubwa. Naona kwamba hapo pengine ndo tutapata afueni. Kutakuja watu ambao kwao fedha haina ladha. Unajua sisi ambao tulikuwa masikini tulitembea miguu mitupu, ukishika noti kadhaa unataka wache umaskini nyuma na kona saba.
Sasa hivi zinakuzungusha akili, zinakutia kisunzi
Lakini kuna wale ambao wamezaliwa wakalelewa kama vile Mutia anasema chungu kama kimejaa, hawakupata hiyo tabu. Ukimwambia pesa, pesa kazi gani? Babangu ana pesa, kama serikali ameniachia mapesa, pia mimi sina shida. Pengine wao ndo watakuja na
na fikra tofauti.
fikira ambazo zitapeleka Kenya mbele, kwa sababu tamaa iliyoko ya pesa sasa ni tamaa ambayo haieleweki, na si kwa wale ambao wako mamlakani tu.
Fikra mpya imekita.
Pia sisi hata ukienda dukani, mtu akipata nafasi ya kuku ati unaweka mafuta, kama uangalie atakuwekea hewa, lakini pesa zako atie mfukoni.
Ewa, bila shaka
Wakenya tuna shida, lakini pia tumwombe Mungu, pengine atatupatia neema, amtume Mwokozi.
pengine asije akatusahau akatuacha. Bwana Mutie, kila tunapokwenda katika uchaguzi mkuu utasikia wanasiasa wanazungumzia demokrasia sana, kwamba tunapigania demokrasia na kadhalika, lakini punde tu serikali inapochaguliwa, utawala unapoanza kutekelezwa, tunasahau demokrasia.
Naam.
Sasa mazungumzo yetu ni masuala ya ufisadi, masuala ya mauaji, masuala ya kadhalika. Lini unafikiri kwamba nchi yetu ya Kenya itapiga hatua kidemokrasia? Maanake kwa wengine hilo ndio pengine jawabu la matatizo yote tunayokumbana nayo. Ukiangalia mataifa yaliyostawi, demokrasia wameipa kipaumbele,
Naam. Niseme kwamba tumetoka mahali na tuenda pengine. Na nasema hivyo sababu pale tulipokuwa miaka ya hapo awali sipo sasa tulipo. Manake ukiangalia demokrasia yetu kwa sasa imenawiri kwa kima kikubwa kiasi kwamba tunaweza sema ndio yale maswala yalikuwa yanafanyika hapo awali sasa yafanyiki. Kwa mfano hizo vitu zinaitwa human rights, tunaona kwamba at least zinaendelea na kuonekana kwamba zimekabiliana na tumekabiliana nazo.
tunakabiliana nazo.
Kwa hivyo tuseme kwamba demokrasia unawiri kwa muda, kama vile mvinyo huwa wachukua muda pia kuiva. Kwa hivyo tusije tukafikiria kwamba sababu Wamarekani demokrasia yao imeiva sana, hata yetu tunataka ifike hapo kwa wakati huu.
Ni wakati tu tujipe sisi wenyewe, tupige hatua moja kwa moja pole pole, tukiendelea na kurekebisha kuliko na nyufa twaziba kwa pamoja, tukiwa na mafikira makubwa kwamba mwishowe tutakuwa na nchi ambayo demokrasia yetu imekita mizizi kiasi kwamba ndio tunaweza sema kwamba twafurahia kama taifa. Makosa makubwa sisi huwa tuwafanya ni kwamba twajilinganisha na mataifa ambayo yalikuwa kule miaka tangu ya 1770s. Wewe unaona Amerika ilipata
Na pia bado wana matatizo ambayo wameshindwa kukabiliana nao,
na ambao wana matatizo yao pia wameshindwa.
Lakini je, Korea
ubaguzi wa rangi na kadhalika, unajua.
South Korea je?
Ndio, achana na South Korea na Singapore. Unajua Bichachi anapenda hapo sana. Tuseme kwamba kumbuka zile policy documents ambao wa Korea walitumia na wa China pia walitumia, walizitumia kutoka kwetu. Zile policy papers za economic blueprints walikuwa wanaziomba kutoka kwetu taifa la Kenya, wakaenda wakazifuatilia vizuri, wakafika mahali wapo.
Na sisi je?
Sisi tukakosa njia, manake wakumbuka zile miaka hatukutuzitumia vizuri.
hatujui kutumia blueprint zetu wenyewe,
Kwa hivyo tukasema kwamba kuna makosa yaliingilia mahali. Demokrasia yetu kwanza ikarudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana wakati wa utawala wa Kenyatta wa kwanza na wakati wa Moi. Na tuseme hiyo ni miaka tulikuwa jangwani. Sasa tunayo katiba mpya ambayo tuliipata kama taifa. Tufanye nini? Sasa hivi tunavyozungumza, Danstan Omari atakwambia kwamba tunasherehekea miaka 6 ya ugatuzi. Na ukiangalia yale matunda ama zile hatua tumezipiga kama taifa, hatuwezi linganisha na ile miaka ya Kenyatta na Moi ikiwa imeunganishwa kwa pamoja. Kwa hii miaka 6 tumeifanya. Kwa hivyo tusije tukasema nchi yetu yaendelea vibaya. Mimi kwangu, kwa mtazamo wangu ninapoketi hapa, nasema kwamba nina imani ya kwamba mfumo ambao tumeuchukua wa ugatuzi, tukiweka mikakati mizuri ya demokrasia, hivi karibuni tutaweza kuzoa matunda matamu kama taifa.
Namalizia na swali la ndio na la, maanake muda umetupa kisogo. Haya, hili gumzo la kisiasa ambalo limekuwa sasa ni kama cheche za moto kati ya naibu wa rais pengine kuonekana na kiongozi wa upinzani, tukielekea katika mwaka 2022, hasa ukizingatia kwamba sasa inavutia viongozi wengine wa kisiasa na kadhalika. Je, litatusaidia au la? Na linakutia hofu au la? Liendelee lisiendelee?
Halitatusaidia, linanitia hofu kuu sana na lisiendelee kabisa.
Halivunji chawa. Tumewalipa wazungumze. Kwa hivyo watu fanya kazi yenu, wacha wanasiasa wafanye kazi yao.
Wapige gumzo hata kama ni kutia, hata kama wanatia chuki
Hizo chuki haimu. Wewe unabeba silaha kwenda kupiga Bichachi kwa nini? Umemwona Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wako pamoja? Wewe unapoteza wakati wako.
sembuse wewe.
Wewe fanya kazi yako. Mimi kama wakili nitapata fedha zangu kwa kwenda kotini.
kwa kuwashtaki watu.
Kuwakilisha kotini wale.
Kama sitaenda kotini hakuna kitu utapata. Wewe Mkenya fanya kazi yako, wacha wanasiasa wafanye vitu zao.
Wakili Mdivo, je, inakutia hofu ile gumzo lililoko sasa?
Wanasiasa wote walizaliwa na mama mmoja, wakizungumza usiwasikize, manake wao wanajuana kwa vilemba. Ndio kwa maana unaona hata kukitokea vurugu wao ndo wanatatuliwa mwanzo. Kwa hivyo kwangu mimi Wakenya wamakinike, wapate akili yao waamue
Fanya kazi yako.
Na jambo baya likimtokea mmoja wao, wote wanakusanyana kwake.
nyinyi. Naam.
Yes.
Kwa hivyo Wakenya wawe wamakini waone.
Mutie, waendelee na gumzo ama watulize bodi kidogo?
Hili gumzo mimi nalisupport 100%, nalishabikia kwa mia
Unalishabikia kwa sababu ni mchanganuzi wa
Halina
kwa mia.
masuala ya kisiasa.
manufaa.
Sababu nakwambia wananchi wametulia, amani hipo,
Halina manufaa.
Naam.
tunaona sasa Wakenya wakisonga na mbele. Kwa hivyo tuendelee kuzungumza.
Naam. Bwana Brian Mutie, wakili Joy Mdivo, wakili Danstan Omari na vile vile Bwana Mark Bichachi, nasema asanteni sana kwa kuja studio.